Wakati ambapo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imekwisha kutamatika na hichi ni kipindi ambacho timu mbalimbali zinashiriki ama zinajiandaa kwa ajili ya kushiriki michuano ambayo inakuja, hususan zile timu nne za juu kwa maana ya Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida ambao wanajiandaa kwenda kwenye michezo ya kimataifa. Sasa tayari kwenye msimu huu kipindi hichi ambacho ligi imeisha, tumeshuhudia watu wakifanya maboresho ya kikosi huku wakiwaacha wachezaji wao mbalimbali, wengine kuelekea msimu ujao wakiwa tayari wamekwisha kutangaza wapi wanakwenda kufanya pre-season. Sasa kwa upande wa Simba, wao wanalunyasi Simba Sports Club tayari leo hii wamekwisha kutangaza wapi wanakwenda kuweka kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini pia na mashindano mengine mbalimbali. Sasa Simba wao wamesema bwana, rasmi kambi yao ya pre-season mwaka 2023 2024 wanakwenda kuiweka nchini Uturuki, huku watu wakisema ya kwamba huenda ikawa ni sehemu sahihi kwa Simba kwenda kuweka kambi huko ili wakiwa wanapata utulivu zaidi wa kujiandaa kwenye msimu ujao, huku watu wakisema ya kwamba moto utawaka kwenye msimu ujao wa ligi, lakini mashindano mbalimbali, maana Simba wanaonekana hakika kama wamedhamiria kufanya jambo zuri kwa mashabiki zao, lakini pia kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Sasa wao Simba tayari wanakwenda kuweka kambi huko ambapo wanakwenda nchini Uturuki, huku leo hii wakiwa wamefanya vipimo vya wachezaji wao kabla ya mazoezi kujiandaa na msimu mpya, wakiwa wamefanya vipimo vile vya afya kwa wachezaji wao mbalimbali, na huku wakisema ya kwamba taarifa nyingine nzuri zaidi zinakuja ndani ya kikosi hicho, huku taarifa mpya zaidi pia ikiwa inahusisha masuala mazima ya usajili, huku akimtaja yule golikipa mpya kabisa ambaye atatarajiwa kutua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, Mbrazili mwenye uwezo zaidi ya huenda magolikipa ambao umepata kuwaona na kuwashuhudia wakicheza za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo hiyo ni taarifa kutoka Simba. Wao wanasema kwamba kambi yao wanakwenda Uturuki, lakini pia wakieleza sababu mbalimbali za kwenda huko, lakini pia jambo jingine ni kuhusiana na tetesi za usajili ndani ya timu hiyo. Tuandikie maoni yako kuhusiana na Simba kwenda kuweka kambi pale Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Je, unadhani ni sehemu sahihi wanakwenda kufanya maandalizi bora kwa ajili ya kufanya vyema msimu ujao?